One and only I'm Stanford Matatu, au sio? Leo tupo katika kipindi chako cha Chocho kwa Chocho na leo tuko kwa mshikaji alipofikia Green Boy. Yeah, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa mzee baba.
Yeah, ile ile mwanangu.
Good kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Yeah. Alhamdulillah.
Yep.
Yeah, mwanangu. Yeah, kuna kipindi fulani mwanangu ulikuwa upo hapa Mbeya, kilikuwa kimya sana, kimetawala. Sijui ulikuwa wapi mwanangu? Na washikaji zako walikuwa nakuulizia ulikuwa wapi ndugu?
Ni katika movement tu za maisha, si unajua mtu kuna time inafika unabadili mazingira, si unajua. Kwa hiyo nilikuwa nipo city kidogo Dar es Salaam kwa michakato ya kikazi kule, kwa hiyo vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo nilikuwa pande za Dar es Salaam of course.
Pande za Dar es Salaam ulikuwa unafanya nini labda huko mzee?
Yeah.
Watu wanataka wajue kwa sababu ya kimya chako mara nyingi sana mzee.
Dar es Salaam is all about music kwa sababu ukimzungumzia Green Boy ni utamzungumzia kama mtu ambaye anafanya kazi ya muziki. Kwa hiyo sehemu yoyote nitakapokuwa basi ujue ni issue ya muziki imenipeleka pale. Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa ni kwa ajili ya issue za muziki na sio kitu kingine. Kwa hiyo ni harakati za muziki ndo ambazo zilinifanya niwepo kule.
Let's say that niseme music kwamba umekuja na kibao chako kipya au ndo vile tena, yani mmekuja tu kuzugia tu mjini hapa?
Of course tumekuja na joint mpya, kuna track mpya ambayo tunatarajia kuintroduce siku ya Jumatatu of course. Tumeona ni muda mwafaka wa kuwaletea mashabiki zangu kitu, kwa sababu nimekuwa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu nakumbuka joint yangu ya mwisho kuiachia ilikuwa ni moja namba. Kwa hiyo baada ya kile kimya kirefu tukaona ni muda sahihi wa kuachia track mpya. Kwa hiyo Jumatatu natarajia kuachia ngoma yangu mpya.
Hiyo ngoma yako mpya hiyo inaitwaje? Labda watu wanataka wajue kwamba hiyo ngoma inaitwaje.
Hiyo ngoma yangu inaitwa Ngawahira.
Ngabagila.
Ya Ngawahira of course.
Unajua kuna wengine wametokea ndani ndani hata hawajui Ngabagila. Hivi Ngabagila ina maana gani yani?
Ngawahira ni lugha ya Kinyakyusa of course, ina maana siwezi. Yani unajua naposema siwezi au nikisema Ngabahira kwa Wanyakyusa nadhani watakuwa wananielewa vizuri. Ngabahira ni kama kumsisitizia mtu kwamba hapana, hicho kitu siwezi. Yani ni kama kuweka msisitizo juu ya jambo fulani kwamba huwezi ukaliacha ama huwezi ukalifanya hivyo. Ya Ngabahira.
Na imani washaelewa hiyo, na imani washaelewa mwanangu. Ngabagila inaitwa hiyo Ngabagila umefanya mwenyewe au kuna collab na mtu
No, hiyo Ngabahira nimefanya mimi mwenyewe.
mwenye huko ndani huko?
Yep.
Yeah. Na
Yeah.
Green Boy ya watu wanataka wajue kwamba nahisi moja namba ilikuwa bonge moja ya track sana ile moja namba.
Oh yeah. Yes, true that.
Na wataka wajue kwamba hiyo Ngabagila umefanyia kwa producer gani labda?
Ngabahira imefanywa na producer watatu of course.
Yeah.
Imefanywa na producer Wolfman, anafahamika kama Mr. Wolfman, lakini pia amefanya producer Nale, ya Nale Beats ama anafahamika kama Nyerere Beats.
Yeah. Nani?
Pia imefanywa na producer Bobo.
Yeah. Bobo.
Bobo ya Bobo Made It.
Bobo huyu ambaye namjua mimi au Bobo yupi?
Yes, huyo huyo Bobo. Ya kwa hiyo wameshirikiana na maproducer watatu, lakini studio ilipofanyikia ni studio moja inafahamika kama Wakanda Hits Empire.
Yeah. Kama nahisi mpa.
Ya Wakanda Hits Empire ndio mahali ilipofanyikia.
Hivi iko Mbeya papa au Dar mzee? Au wapi?
No, no, hiyo studio ipo Dar pia, nao watu wote niliowataja kazi zao wanafanyia rasmi Dar es Salaam, ingawa Mr. Wolfman na huyo Nale Beats ni watu wa hapa hapa maskani, lakini wote tupo kule town tunafanya movement, tunaendeleza harakati, si unajua. Yeah.
Yeah, nataka nijue kwamba hiyo Ngabagila rasmi inatoka lini hiyo Ngabagila?
Kama ulikuwa makini kunisikiza mwanzo, nilisema Jumatatu tunatarajia kuiachia of course rasmi.
Okay, mzee.
Yeah. Ya, kwa hiyo kuanzia Jumatatu ya, itakuwa available katika ya YouTube pia ya sehemu zote, sehemu yoyote ambapo muziki wa Kitanzania unapatikana itakuwa ipo available.
Jumatatu. YouTube platform zote iTunes zile. Yeah. Okay.
Yes.
Kama mshasikia mshikaji ashafanya yake mwanangu, au sio? Yeah, the getting down. Yep. Una neno la kusema?
Mimi kusema bado sijapata nafasi, nitasema tu.
Oya, na sidhani hapo umefika kwa nani labda ndugu yangu. Maana wewe ni msanii mkubwa mwanangu.
Yep.
Wewe ni msanii mkubwa na hapo ulipofika nimeona hapo mwanangu nini? Kuna vitu vya kutouch touch vya kugusagusa maproducer nini?
Yep.
Yeah.
Kama kawa kama Dawis. Leo tuko na mshikaji wetu mwanangu Golden Green Boy, Green Boy.
Green. Yeah.
Ah, nimesahau mwanangu, da msanii mkubwa mwanangu. Noma sana.
Yeah.
Yeah, nataka nijue kwamba wana mshikaji mmekuwa na mahusiano tangia lini mzee?
Mshikaji ni toka kitambo sana kwa sababu unajua toka way back tunaanza harakati hizi za muziki nini, tuko pamoja, tumekuwa pamoja mpaka leo tuko pamoja. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye tunafanya pamoja harakati za music, pia ni kama ndugu, ni zaidi ya ndugu hivyo.
Ya, naomba nipe nafasi mwanangu. Mwanangu naomba ujitambulishe mwanangu, unaitwa nani nini na nini?
Yeah, mimi naitwa Sulboy Sapashi mzee.
Super Splash.
Yeah.
Wewe ndo kama producer wake au
Hapana, mimi ni mshikaji wake tu.
ni mshikaji wake tu?
Yeah.
Lakini naona vyombo vya producer pale mwanangu. Nimeona Mefelo studio pale nini na nini.
Ni harakati ambazo tunazifanya sisi tunapenda, tunafanya.
Ah, it's so fun, au sio?
Yeah, tunapenda sana kufanya vitu kama hivi.
Ah, ngoja nirudi kwa mshikaji.
Yeah.
Wa Green Boy.
Yep.
Kuna Tanzania wengine hawajui wewe pa kukupata, si unaelewa vile. Kwa hiyo nataka nijue kwamba wewe kwenye mitandao upo YouTube, upo Instagram, upo Twitter, upo FB. Kwa hiyo kwenye hiyo mitandao wewe unatumia jina gani?
Instagram mi nafahamika kama greenboy_wizard, Twitter nafahamika kama greenboy_wizard. Pia YouTube ukisearch tu Green Boy unapata kazi zangu, ama unaweza kusearch channel ya Tmotion Music, kazi zangu zote zinapatikana pale.
At the other time wangu nilikuwa na Mesha Amazing sijui mzee.
Yep.
Kwa hiyo mko under label moja.
Yeah, Mesh Amazing ni msanii ambaye tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Of course bado tunaendelea kufanya naye kazi pamoja hivyo.
Ah, okay. Natumaini mshaelewa, mshajua. Ya kama kawa kama Dawis, chocho kwa chocho imekuleta mpaka hapa mzee, au sio? The Getting Down Born Alex Stanford D Sanga shamaliza show, tumeshakaba kila kona, au sio? Ila bila kusahau mwanangu yeye sasa ametuwezesha mpaka tuko hapa, na bila kusahau Coca-Cola ndo mpango mzima, ndo mpango mbabe, ndo tunameza show mzee, kitu kimeisha. The Getting Down, I'm sign out.